Mheshimiwa Masoud, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nina maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu shule ya Mgeza Mseto Bukoba mjini na kituo cha kulelea wazee cha Ibosa cha Bukoba vijijini hawajapata matibabu bure kama sera serikali inavyosema. Serikali je, inasema nini kurekebisha dosari hii? La kwanza. La pili, katika mapambano ya VVU na ukimwi, sisi wabunge tulipitisha hapa sheria hiyo mapambano haya na tukatoa adhabu ambayo kwa wale wanaoeneza VVU na ukimwi kutakuwa na adhabu maalum. Lakini katika hili serikali hadi sasa haijaweza kufuatilia kwa makini kuwagundua wale wanaoeneza VVU wanaoeneza ukimwi kwa makusudi, na mpaka sasa serikali haijaweza kudhibiti mkakati huu na kutoa adhabu kali kwa wanaohusika. Serikali kwa sasa inasema nini juu ya kudhibiti tatizo hili ambalo bado kuna watu wanaeneza ukimwi kwa makusudi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Masoud kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kama ifuatavyo. Kuhusu kituo cha watoto pamoja na kile cha wazee cha Bukoba vijijini, kwamba kuna dosari ya matibabu kwamba wazee hawapati, naomba nimfahamishe Mheshimiwa mbunge, waheshimiwa bunge wote kwa ujumla na Watanzania wote wanaonisikia kwamba huduma kwa wazee wasio na uwezo kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007 ni bure, and this comes automatic, na hii ni automatic wala haina mjadala. Kwa maana hiyo, kama ni mzee na hajiwezi, sera imempa msamaha automatically. Kwa hivyo ni yeye sasa mzee kwenda kuidai huduma hiyo kwenye kituo cha afya ambacho anaenda, na ninakuhakikishia hawezi kuchajiwa. Na kama ikitokea amechajiwa pengine bila kujua, ama pengine kwa kukosea, ama yeye mwenyewe hakutaja umri wake vizuri, basi anaweza akalalamika kwenye mamlaka mbalimbali. Na mamlaka ya haraka kabisa ya kufikisha malalamiko hayo ni kwa afisa ustawi wa jamii ambaye anakuwepo kwenye hospitali hiyo. Kwa mfano, kama ni kwenye wilaya, kila hospitali ya wilaya nchini ina afisa ustawi wa jamii, social welfare officer. Lakini pia kila halmashauri ina ofisi ya maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hivyo kama mtu anataka kuidai haki yake kwenye sekta ya afya, anaweza akaona hao maofisa na watamsaidia. Na kama hata kama amedaiwa na yeye anajua kwamba sera inampa msamaha, anaweza akaenda kwenye ile ofisi ya pale wilayani akaomba apewe barua ya msamaha. Atapewa barua yake ya msamaha, atakwenda kwenye kituo chochote kile hapa nchini na atapata huduma hizo bure. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu wanaambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi kwamba serikali haijafuatilia. Hapana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali, sisi bunge hapa tukishatunga sheria tukaiweka kwamba imekuwa ni sheria sasa katika nchi hii, kuenforce kuna pande mbili zinazohusika na kuna ya tatu ambayo inaangalia pande hizo mbili, pande ya mlalamikaji na pande ya mlalamikiwa, lakini pia kuna wanaosikiliza mashauri. Kwa hivyo kama kuna mtu anahisi kwamba ameshuhudia mtu ambaye ameambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi na anamfahamu, ni vema mtu huyo akaenda kuripoti kwenye mamlaka ambazo zinahusika na usimamizi na ufuatiliaji wa utekelezaji wa sheria. Baada ya kuripoti, sasa pale serikali itachukua hatua. Lakini kusema sisi tuanze kufuatilia kuwatafuta watu wanaoambukiza virusi vya ukimwi kwa makusudi watu wengine, itakuwa ni swala gumu sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini nitaka kusisitiza jambo moja. Kama Mheshimiwa Naibu Waziri alisema kwamba ni wajibu wa halmashauri kuwapa wazee barua za matibabu bure, nilishaelekeza sio kila siku mzee anapoumwa apewe barua. Halmashauri zinatakiwa kuwapa vitambulisho vya matibabu bure wazee wote wasio na uwezo. Nalishaweka kwamba mwisho itakapofika tarehe 30 Disemba Wazee wote wasio na uwezo wapewe vitambulisho vya matibabu bure. Otherwise hatuwatendei haki wazee. Kila siku akiumwa anaenda kwa mtendaji wa kata apewe barua. Kwa hiyo tunataka vitambulisho vya matibabu bure, na halmashauri kama Kasulu inafanya vizuri, halmashauri ya Mbarali inafanya vizuri, na halmashauri ya Shinyanga vijijini inafanya vizuri. Kwa hiyo nimeona nitumie bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika kusisitiza halmashauri zote, wakurugenzi wote kuwapa wazee wasio na uwezo vitambulisho vya matibabu bure ili wanapokwenda katika vituo vya afya waweze kupata matibabu bila usumbufu wowote. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Baada ya majibu hayo, waheshimiwa bado mnasimama? Mheshimiwa Dr. Chuachua.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kupata fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa matibabu ya wazee yamekuwa si ya uhakika sana katika zahanati zetu, katika vituo vya afya na hospitali za serikali, je, serikali haioni sasa huo wakati mwafaka wa kufanya sensa na kuwapa bima za afya hawa wazee ili waweze kupata matibabu haya bure?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la rafiki yangu Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua kama ifuatavyo. Sio serikali ilishaliona hilo siku nyingi, na nilipokuwa najibu maswali mengine hapa jana nilieleza kwa mapana sana kwamba kwa sasa sera tu imetamka kwamba wazee wanapaswa kupewa, wazee wasiojiweza, maanake sio tu wazee wote, wazee wasiojiweza ndio wanaopaswa kupewa msamaha kwa mujibu wa sera ya afya mwaka 2007. Sasa kwa kuwa tamko la sera lipo, utekelezaji wake unahitaji sheria za kuenforce, lakini pia katika utekelezaji kunahitajika kuwa kuna taratibu za namna ya kulitekeleza. Zamani ilikuwepo ni huo taratibu nilioueleza awali kwamba maafisa ustawi wa jamii kwenye vituo wakishathibitisha kwamba mtu ni mzee, wanampa msamaha, wanagonga muhuri, anapata huduma zote bure na katika hospitali zote hapa nchini. Lakini mwezi wa 12 mwaka jana waziri wa afya akatoa hilo agizo analolizungumzia hapa kwamba sasa wazee wapewe vitambulisho na halmashauri zote. Lakini baadaye tumeliboresha hilo agizo kwamba sasa kila mzee kwenye kila halmashauri ambaye ana qualify kupata msamaha apewe kadi ya CHF, alipiwe kadi ya CHF na halmashauri yake, ili anapoenda kutafuta huduma za afya azipate kiurahisi bila unyanyapaa wa aina yoyote. Kwa hivyo tunakoelekea ndio huko anakokuzungumzia Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua kwamba tutakapotunga sheria ya afya, sheria ya bima ya afya kwa wote ya lazima, yani the single comprehensive single national health insurance which is compulsory for everyone, ndipo sasa tutatengeneza utaratibu ndani ya sheria hiyo hapa bungeni kwa mapendekezo yetu sisi, ambapo wazee na makundi yote yanayopewa msamaha wa kupata huduma za afya basi wakatiwe kadi za bima ya afya na serikali, na utaratibu wa kupata pesa kwa ajili ya kuwakatia hizo kadi za bima ya afya utatengenezwa kwenye sheria hiyo. Kwa hivyo nadhani nimelijibu comprehensive.
Asante sana Mheshimiwa Mgeni Kadika, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Swali langu, je, serikali kupitia wajawazito wanaofika kliniki hawagundulikana kuwa wameathirika na magonjwa na uambukiza maradhi haya, je, ina utaratibu gani wa kuwapatia dawa pamoja na lishe bora ili waweze kupata afya bora?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mgeni Jadi Kadika kama ifuatavyo kwamba dawa zote za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa watu wote, makundi yote, wakiwemo akina mama wajawazito, zinatolewa bure kwa gharama za serikali. Dawa za kuongeza virutubisho mwilini wakati mwingine zinaweza zikawa hazipatikani, lakini zikipatikana pia kwa akina mama wajawazito zinakuwa ni bure. Lakini kusema tunawapa lishe, hatujaanza utaratibu wa kutoa lishe kwa kundi hili la kina mama wajawazito wala kwa kundi lolote lile.
kwa sababu tunaamini sasa hilo ni jukumu la kwao la kawaida tu la kila siku la kifamilia. Lakini kuna miradi ambayo kutoka katika NGO mbalimbali ambazo zinafanya kazi kwa ukaribu na wizara yetu, wanafanya hivyo kwenye baadhi ya maeneo nchini, lakini sisi kama serikali hatujaanza kutekeleza mpango wa kutoa chakula kwa kina mama wajawazito ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mheshimiwa Abdalla Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri na Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya matibabu kwa magonjwa ya ukimwi na TB yanafanana sana na magonjwa ambayo yameibuka siku hizi, yale ambayo yanatokana na mtindo wa maisha, hususan kisukari na shinikizo la juu la damu. Sasa nitaka nijue kwamba serikali ina mpango gani kwa kutoa ruzuku kwenye madawa ya magonjwa hayo, kwa sababu mgonjwa akishapata ugonjwa huo ataendelea kutumia dawa hizo mpaka mwisho wa maisha yake. Sasa serikali ina mpango gani wa kutoa ruzuku au kutoa bure kabisa madawa ya magonjwa hayo? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la ndugu yangu Sheikh Abdallah Dadi Chikota kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze ndugu Chikota kwa kupunguza kitambi chake yeye mwenyewe. Kwa sababu alipokuja hapa alikuwa na kitambi kirefu, lakini kadri siku zinavyoenda kitambi kimepungua. Sijui kama ni kwa changamoto za ubunge ama ni kwa mazoezi makali anayoyafanya kwenye viwanja vya Jamhuri. Lakini pili, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wote ambao hawajajiunga na timu ya Mheshimiwa Ngeleja wafanye hivyo haraka, kwa sababu wanatupunguzia gharama za matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza. Sisi tuna mikakati ya kitaifa ambayo tumeizindua. Mheshimiwa Makamu wa Rais alituzindulia mwaka jana mwezi Disemba, na nchi nzima sasa hivi kuna siku ya mazoezi kila mwezi na inafanya vizuri sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwenye serikali tiba kwa magonjwa yote chronic, yakiwemo magonjwa hayo yasiyoambukiza na magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na magonjwa yasiyoambukiza ni bure kwa mujibu wa sera ya afya. Kwa hivyo ukiugua ugonjwa wa hypertension ama Waswahili tunapenda kuita pressure, ukiugua ugonjwa wa hypertension unatibiwa bure kwa mujibu wa sera. Ukiugua ugonjwa wa kisukari unatibiwa bure kwa mujibu wa sera. Ukiugua ugonjwa wa saratani unatibiwa bure kwa mujibu wa sera, kwa sababu magonjwa yote sugu ama chronic illnesses kwa mujibu wa sera ya afya ya mwaka 2007 yanapaswa kutibiwa bure kwa gharama za serikali. Kwa hivyo hakuna gharama yoyote kwenye matibabu ya haya magonjwa. Changamoto inakuja pale ambapo unapoenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya alafu kukawa hakuna baadhi ya dawa ambazo unazihitaji. Sasa pale wenye kituo wanakuwa hawana namna zaidi ya kukuambia uende ukanunue mwenyewe kwenye private pharmacies. Lakini kwa mujibu wa sera ni bure, na tumeendelea kuboresha huduma zetu ili kama tutafikia uwezo wa kuwa na dawa zote ambazo watu wanazihitaji basi waweze kuzipata huduma hizo bure. Lakini sisahau pia kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuamka kila siku asubuhi kwenda kushiriki mazoezi pale Jamhuri. Lakini pia nikupongeze kwa kukeep figure yako kuwa ya Kiingereza, English figure. Na nasema haya kuwatia moyo waheshimiwa wabunge wengi zaidi waweze kutamani kuwa na figa ndogo kama ya Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya serikali ni kuhakikisha kwamba wazee wanapata matibabu bure, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya na naibu wake wamesisitiza kwamba wakurugenzi waendelee kutoa kadi za bima ya afya kwa wazee wasiojiweza ili waweze kupata matibabu, kwamba hawa wazee kupewa kadi ya bima ya afya tu sio dawa tosha. Endapo kama vituo vya afya watakavyokuwa wanaenda kutibiwa hawatapata madawa na vifaa tiba. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inamaliza kabisa tatizo la upungufu wa dawa pamoja na vifaa tiba ili wazee hawa waepukane na kadhia ambayo wanaipata pindi wanapokwenda kutibiwa katika vituo vya afya katika mkoa wote wa Ruvuma?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la ndugu yangu Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani kwa niaba ya Waziri wa Afya kama ifuatavyo. Mkakati tunayo ya kutosha ya kuhakikisha tunaboresha huduma za afya nchini. Tuna mkakati wa nne wa kutoa huduma za afya nchini, yani Health Sector Strategic Plan 2015 mpaka 2020, na mle ndani tumeelekeza kila kitu. Kwa mfano, kwa bahati mbaya sana hatuna uwezo tu wa kiuchumi wa kuweza kutekeleza mpango ule kwa 100%, lakini tunajitahidi. Kwa sababu kwa mfano kwenye ule mpango tungetakiwa kwa mwaka kwenye bajeti ya afya peke yake tutenge trilioni 4.5 ambayo imeandikwa katika ule mpango mkakati wa afya wa miaka 5, lakini sisi tuna uwezo wa kutenga trilioni 2.2. Kwa hivyo utaona lazima kutakuwa kuna mapungufu tu, kwa sababu kadri tulivyo tazama mbele kama nchi hatujaweza kufikia pale ambapo tunatamani kufika. Lakini nimhakikishie tu kwamba tuna suluhu ambayo ni kuanzisha bima ya afya ya lazima kwa kila Mtanzania, kwa sababu bima ya afya ya lazima kwa kila mtu maana yake ni kwamba kila mtu atakuwa amechangia kiasi fulani kwenye mfuko wa kutolea huduma za afya, lakini sio watu wote watakaougua. Kwa kuwa sio watu wote watakaougua, maana yake zile pesa ambazo kila mmoja wetu amechangia zitakwenda kuwahudumia wale wachache miongoni mwetu ambao kwa bahati mbaya watakuwa wamepata madhila ya kuugua. Kwa hivyo kadri ambavyo tutakapoleta mapendekezo ya sheria hapa na Mungu akajalia ikapita, basi tunakuelekea pengine ni pazuri zaidi kuliko tunakotoka.
Waheshimiwa Bunge, tutaendelea. Mheshimiwa Pauline Philip Gekul, mbunge wa Babati Mjini, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Abdallah Mtolea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge makini kutoka jimbo la Babati mjini, naomba swali lake namba 345 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul, mbunge wa jimbo la Babati Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu ya TFDA yanatekelezwa kwa mujibu wa Sheria ya Chakula, Dawa na Vipodozi sura ya 219. Kutokana na uhaba wa rasilimali watu na ili kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi, baadhi ya majukumu ya TFDA yamekasimishwa kwa wakurugenzi wa halmashauri kwa mujibu wa kanuni za kukasimu madaraka na majukumu, yani the Tanzania Food, Drugs and Cosmetics, the Delegation of Powers and Functions Order GN namba 476 za mwaka 2015. Kwa mujibu wa kanuni hizi, ada zote za udhibiti zinazotozwa kwa majukumu yaliyokasimiwa kwa halmashauri hutumiwa na halmashauri zenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kusisitiza kuwa ada zinazotozwa na halmashauri kutokana na udhibiti wa chakula, dawa, vipodozi na vifaa tiba zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa ili kuhakikisha kuwa watumiaji bidhaa hizo wanalindwa afya zao ipasavyo.
Mheshimiwa Abdallah Mtolea, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu hayo ya Mheshimiwa Naibu Waziri, na amekiri kabisa kwamba TFDA wanashindwa kukusanya wenyewe kwa sababu ya changamoto ya rasilimali watu pamoja na vitendea kazi vingine, na halmashauri inakwenda kukusanya tozo hizo Kwa kutumia rasilimali watu zake, kwa kutumia magari yao na kwa kutumia muda wa halmashauri kwenda kuzikusanya tozo hizi. Lakini mwisho halmashauri inapata 40% na yule ambaye amekaa tu, maana ya TFDA, anapata 60%. Je, serikali haioni kwamba kuna umuhimu sasa wa kubadilisha halmashauri ibaki na 60% na TFDA apate 40%? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, kumekuwa na tabia chafu kati ya wanaouza na kuzalisha vyakula, kwa maana vyakula vinapokuwa vinakaribia kumaliza muda wake wa matumizi, wanakwenda kuwauzia kwa nusu hasara watu wenye migahawa au mahoteli ili waweze kuvitumia. Na ndio maana imekuwa ni kawaida sasa kusikia mtu amekula sehemu fulani na amepata food poison, kwa sababu vyakula vinavyotumika, kwa maana vyakula ghafi vinavyotumika kuandalia vyakula katika mahoteli na migahawa mingi vinakuwa ama vime expire au vimekaribia sana kumaliza ule muda wake wa matumizi. Je, TFDA inafanya jitihada gani kuhakikisha kila chakula ghafi kinachotumika kuandaliwa chakula hotelini kinakuwa ni salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdallah Mtolea kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza kuhusu tozo za makusanyo mbalimbali ya ukaguzi, usimamizi wa maeneo ya biashara zinazohusiana na sheria hii niliyoitaja namba 110, sura ya 219, kwa kawaida yanabaki kwenye halmashauri kwa 100%. Sidhani wewe umeitoa wapi hiyo 60%, lakini sheria ninayo hapa, nimekuwa naiperuzi tu wakati unauliza swali lako. Inasema mapato yote yanayokusanywa kwenye halmashauri yanabaki kwenye halmashauri wala hayachukuliwi na TFDA. Na kazi ambazo zimekuwa delegated ni pamoja na kukagua groceries, restaurants, bar, mashine za kusaga na kukoboa na fees zote ambazo zinakusanywa zinabaki kwenye halmashauri zenyewe. Kwa hivyo wala hakuna cha asilimia fulani kwamba inaenda TFDA. Hapana, sheria inasema hivyo. Naomba uipitie, ukitaka naweza nikakupa ukaitazama. Swali lako la pili kuhusu usalama wa vyakula, malighafi ambazo zinaenda kutengeneza vyakula kwenye restaurants kwamba ni mdogo. Hapana, sikubaliani na wewe kwa sababu kiukweli kama kuna mamlaka iko makini katika nchi yetu ambazo mimi nazifahamu vizuri ni pamoja na mamlaka ya chakula, dawa na vipodozi. Hawa watu wako makini sana, na ni kwa sababu wanajua jukumu lao linahusu afya za Watanzania, na wakivurunda tu wao, manake vyakula feki ama dawa feki zitaingia nchini, na mwisho wa siku Watanzania wataumia, na Watanzania wakiumia itakuwa kelele nchi nzima, kila mtu atajua kwamba kuna sehemu fulani kuna kitu fulani, kuna chakula fulani kimeingizwa na ni kibovu na kinasababisha madhara kwa Watanzania. Kwa hivyo kama kuna mamlaka haina compromise ni pamoja na TFDA. Kwa kweli hawana compromise. Hata mimi leo nikisema nazalisha juice, kuja kunikagua watanikagua kwa umakini wa ajabu, na hawatobadilisha matokeo, kwa sababu wakibadilisha matokeo tu itajulikana. Ninakuhakikishia usalama wa afya za Watanzania uko kwenye mikono salama ya TFDA, na kama inatokea food poisoning kwenye maeneo yanapouzwa chakula, basi ni aidha uandaaji wa chakula ama uandaaji wa vyombo, lakini sio zile ingredients ambazo zimekaguliwa na TFDA.
Waheshimiwa, tutauliziwa swali la nyongeza na Mheshimiwa Maria Kangoye.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa TFDA imekuwa na ucheleweshaji wa masuala mbalimbali ya kiukaguzi kutokana na ukosefu wa wafanyakazi wa kutosha, je, serikali ina mpango gani wa kuongeza wafanyakazi katika upande wa ukaguzi ndani ya shirika hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Maria Ndila Kangoye, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze yeye mwenyewe binafsi kwa jitihada zake za kijasiriamali anazoendelea nazo.
Anafanya social entrepreneurship, anakusudia kuleta Pampers nini, sanitary pads kwa ajili ya watoto wa kike, mataulo masafi ya kurudia kufua kwa ajili ya watoto wa kike, na ameamua badala ya kuya import basi azalishe hapa nchini. Na kupongeza kwa hilo, na naomba nikuambie kwamba sisi kama serikali tunatambua jitihada zako na tutakuunga mkono kadri ambavyo inafaa. Lakini kuhusu ucheleweshaji wa vibali, nafahamu kibali chako kilichelewa mpaka ukakata rufaa kwa waziri, lakini ukweli ni kwamba TFDA kuna changamoto za kuwa na maabara chache, lakini pia kuwa na bidhaa nyingi, japokuwa uwezo wetu umekuwa ukiongezwa siku hata siku. Kwa mfano sasa hivi TFDA tunaongeza uwezo kwa kuongeza maabara kwenye kila kanda hapa nchini. Kwa hivyo kila mwaka tunatenga budget kwa ajili ya kujenga maabara mpya na kuanzisha kituo kwenye kila kanda. Na ninafahamu sasa hivi kwenye kanda ya Ziwa tuko katika hatua za mwisho za kufungua huduma zetu pale. Na kadri tunavyozidi kutanua wigo wetu wa kuwafikia wananchi, ndivyo ambavyo tutazidi kuongeza kasi ya kuwahudumia wateja wetu. Kwa msingi huo, huo ndio mkakati wetu kwamba tunaenda kwenye kanda sasa badala ya kubaki na TFDA makao makuu peke yake. Lakini changamoto ya kuchelewesha kwa kweli ilikuwepo, Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa wabunge, tutaendelea na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.